Moja kwa moja kutoka FGA TV, hii ni FGA News na kwanza ni dondoo za habari. Mtoto mwenye kipaji kikubwa cha utangazaji apata ufadhili Fountain Gate Foundation. Na katika chambuzi ya kinifu, wasichana katika shule ya Fountain Gate watoa maoni juu ya Dr. Tulia kuwa rais wa mabunge. Na katika michezo na burudani, Lionel Messi aweka rekodi ngumu duniani. Naam, hujambo na karibu katika takriban dakika 30 za habari, uchambuzi na maelezo yaliyojiri ndani ya taasisi za Fountain Gate Academy. Msomaji wako ni Sumaiya Dua Said. Karibu. Taasisi ya Fountain Gate Foundation yaeleza namna ambavyo imejipanga kuelekea Charity Annual Event. Tuungane na Anna Mrisha na ripoti zaidi.
Tukio hilo linatarajiwa kufanyika Novemba 18 mwaka huu mkoani Morogoro katika shule ya Fountain Morogoro, huku Project Manager wa taasisi hiyo Paul Mganda akielezea namna ambavyo wamejiandaa.
Majina naitwa Paul Mganda, ni project manager wa Fountain Gate Foundation. Fountain Gate Foundation ni taasisi iliyosajiliwa isiyo ya kiserikali ikiwa na lengo la kusimamia elimu na afya kwa watoto bila kujali hadhi zao za kimaisha. Kila mwaka taasisi yetu ya Fountain Gate Foundation tumekuwa tukifanya matukio makubwa maarufu kama annual charity event, tukiwakutanisha watoto kutoka maeneo mbalimbali, wadau mbalimbali, viongozi wa dini na kiserikali ili kuungana pamoja. Katika matukio kama haya, michezo mbalimbali huoneshwa na vipaji mbalimbali vya watoto, ambapo mwisho wa siku vipaji hivi husapotiwa kwa ajili ya kukua, na huwa tunapenda kuwaunganisha watoto hawa kuendeleza vipaji vyao ndani na nje ya nchi. Kwa mwaka huu tukio hili litafanyika tarehe 18 ya mwezi wa 11 2023 katika viwanja vya Fountain Gate Academy mjini Morogoro. Tunawakaribisha wadau mbalimbali mje mtusapoti katika tukio hili. Karibuni sana, karibuni Fountain Gate Foundation.
Mama mlezi wa taasisi hiyo Janet Chijanga ametumia nafasi hiyo kuelezea jitihada za Fountain Gate Foundation, lakini pia akiwaelezea wadau wanaotaka kushiriki tukio hili nini wanatakiwa kufanya.
Kwa majina naitwa Janet Albert Chijanga, afisa utawala wa Fountain Gate Foundation, ni asasi isiyo ya kiserikali inayohudumu watoto wenye uhitaji, vipaji maalum, lakini pia inayozingatia maeneo makuu kama elimu na vipaji, afya na usafi. Eneo la uwezeshaji ambayo ni empowerment, tunawezesha vijana kuweza kujitegemea mara baada ya kuachana na Fountain Gate Foundation, kwa maana kwa sasa watapata kile wanachokitaka, lakini baada ya umri kututupa mkono, kwa maana kuweza kutoka kwenye ufadhili, kwa sababu sisi tunadili na watoto na vijana, akitoka mikononi mwetu anawezaje kwenda kuishi? Kwa hiyo tunawawezesha, huwa tunawafundisha masuala mbalimbali ikiwemo ujasiriamali, kujitegemea, kujisimamia, usafi binafsi, hata namna ya kuwasiliana na watu, communication skills kwenye maeneo mbalimbali ambayo wanakutana nayo. Niwa introduce kwenu, niwatambulishe event yetu kubwa ya mwaka ambayo inafanyika kila mwaka mwezi wa 11. Ni event kubwa ambayo inatambulika kama Charity Annual Event. Event hii itahusisha jamii yote ya wanamorogoro na vituo mbalimbali vinavyopatikana Morogoro na nje ya Morogoro, lakini pia viongozi mbalimbali wa mkoa wa Morogoro. Tunawahamasisha na tunawaasa sana kuhudhuria event hii kubwa ya kijamii ambayo itatuweka karibu na jamii ambayo inatuzunguka. Kwa yeyote ambayo yuko tayari kushiriki nasi kwa mchango wa kifedha, wa mahitaji na mengineyo, nambari ya simu ambayo atatumia ni 0748 39 32 84. Hii ni nambari ya ofisi ambayo imesajiliwa kwa jina la Fountain Gate Foundation. Kwa hiyo kwa chochote utakachotuma au utakachokiwasilisha kimefika kwenye mikono salama, na karibuni sana. Lakini kwa wale ambao wanatumia benki, naomba tuonane kupitia akaunti namba ya CRDB 015 C 65 83 32 700. Hii ndio nambari yetu ya CRDB. Jina ni Fountain Gate Foundation.
Karibuni sana kwa chochote mlicho nacho ili shughuli yetu ifane, lakini tupate kusaidia watoto wengi zaidi, tuwafikie watoto wengi zaidi, kwa sababu tunaamini bado tuna nafasi kubwa ya kuisaidia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan kupunguza hata kumaliza kabisa changamoto ya watoto wa mitaani na ambayo wanavuka kwenye vikwazo vya kufikia ndoto hasa ya kielimu. Na sisi kama wadau wa elimu tupo hapa kwa ajili ya kusaidia kumaliza kabisa tatizo hilo ili tuje kuwa na wasomi wengi zaidi baadaye. Karibuni sana Fountain Gate Foundation Charity, I mean Fountain Gate Foundation Annual Charity Event ambayo itafanyika Morogoro. Karibuni sana sana sana. Fountain Gate Foundation, save the growing tree.
Mtoto wa darasa la sita mwenye kipaji cha utangazaji achukuliwa na Fountain Gate Foundation kwa kuendelezwa zaidi. Tuungane na Esther Mwile ana undani wa taarifa hii.
Mtoto huyo anayefahamika kwa jina la Faraja Daniel ameguswa na tukio la Fountain Gate Foundation kumshika mkono baada ya kuletwa katika shule ya awali ya msingi Fountain Gate Dodoma.
Nimejigundua darasa la tano baada ya waandishi wa habari kufika nyumbani kwetu. Sijajua ni kwa nini, lakini nadhani ni Mungu tu amesaidia na mimi nionekane. Maana wapo wengi wenye vipaji, lakini nimeonekana na mimi nimo. Ni kwa neema tu ya Mungu amenisaidia na mimi nimepata fursa kama hii ya kuja kuendeleza kipaji changu hapa Fountain Gate Foundation. Sikumbuki jina lake, lakini aliwahi kuja nyumbani kwetu nikiwa darasa la sita. Nilivutiwa sana na utangazaji wake na mimi ndo nikatamani niwe mwandishi wa habari. Napenda kuwashukuru sana Fountain Gate Foundation kwa kunisaidia mimi nimefika hapa shuleni na naendelea kusoma na nitaanza kuendeleza kipaji changu baada ya muda mfupi tu kuanzia sasa. Na napenda kuwashukuru sana Fountain kwa kunisaidia kufikia maeneo haya. Napenda kumshukuru baba. Baba amenilea kuanzia mdogo mpaka hivi sasa, na kuwashukuru Fountain kwa wananichukua sasa hivi, na imani mpaka nitakapoendelea mpaka ukubwa wangu nitakuwa hapa, mpaka nitakapomalizia masomo yangu hapa. Napenda sana kumshukuru baba yangu. Kama ni changamoto amepitia nyingi kwa ajili yangu, kama ni kuna matatizo mengi amepitia kwa ajili yangu. Kwa hiyo ni kwa neema, napenda kuwashukuru sana wazazi wangu kwa pale walipofanya na walipoishia.
Mzazi wa mtoto huyo naye ameeleza kwa kina juu ya namna ambavyo mchakato mzima ulivyofanyika mpaka mtoto huyo kupata nafasi ya kusomeshwa na Fountain Gate Foundation.
Jina langu ninaitwa Daniel Joseph Maige. Nimetokea Dar es Salaam, ni mzazi wa mtoto anaitwa Faraja Daniel Joseph. Niko vizuri, najisikia vizuri, sioni shida wala tashwishi yote katika hilo, niko vizuri, Mungu anasaidia. Ni kweli habari inayoleta matumaini kuhusu mtoto ni kwanza, mimi mzazi wake nina kikundi kinachoitwa PSG, yani Preaching and Singing Group and Singing Gospel, sorry. Kwa hiyo sasa nikawa nimekuwa kwenye mazingira hayo, mimi ni mwanamuziki, napiga bendi, naimba gospel za Mungu. Sasa tumekuwa katika mazingira hayo ya kumtukuza Mungu. Wakaja waandishi wa habari wanaotoka UTV. UTV ndo wakatufikia, wakaanza kutufanyia mahojiano, tukajibu maswali, wakapenda wafike nyumbani kwenye familia ya mimi ambaye ndio mimi mwenyekiti na mwanzilishi wa kikundi hicho na mwalimu pia. Basi walipofika nyumbani wakanikuta niko mimi, mama na watoto pamoja na vikundi wengine. Katika kuhojiana ndo wakapenda kujua, je, nyinyi mna watoto? Nikasema tuna watoto ndio, mmoja wapo yuko wapi? Tukawaonesha mtoto wetu mmoja wapo ambaye alikuwa ametoka shule wakati huo, anaitwa Faraja, ambapo ndo naye wakamchukua wakampa maswali yao waliotoa wenyewe, akawajibu. Baada ya kutoka hiyo habari kwenye UTV kwamba watu wanaangalia, ndio sasa mkurugenzi wa Fountain Gate Foundation akawa ameipata hii habari ya mtoto wangu, ndio chanzo mimi wakanitafuta moja kwa moja wakanifikia, kwamba huo wakati ambapo UTV wanafika pale kwangu, walipomhoji akaeleza vile vitu ambavyo aliwaeleza kulingana na mahojiano yao. Pale pale mtoto akasema kwamba mimi nimeipenda hii habari, hii hali ya hii kazi ambayo wanafanya hawa watu ya kutangaza, Kwa na mimi baba huko usoni naomba niwe mtangazaji. Nikamwambia sio mimi, ni wewe mwenyewe, nafsini mwako unajisikiaje? Kama ndio fani yako hiyo basi sawa. Awali Faraja anapenda masomo ya kujieleza, na Faraja hapendi kujibu shortcut. Ukimuuliza swali anapenda kuanzia kirefu. Sasa kutokana na hilo, kumbe unagundua kwamba huyu mtu ni mwanahabari, kwa sababu mwanahabari kawaida uwe na maneno zaidi ya moja. Lugha yako uipanue kama jinsi Kiswahili jinsi kilivyo. Kwa hiyo nilikuwa bado mimi hata mimi nilikuwa najua kwamba huyu mtu tunakokwenda atakitumia Kiswahili kwa usahihi wake na ufasaha wake. Mimi kama ninavyosema kwamba mimi ni mwimbaji, nimeunda kikundi kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Sasa niko huko Dar es Salaam, naenda mitaa mbalimbali kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Hizo ndio shughuli zangu ambazo kabisa nimeziweka rasmi kwamba niko na vyombo vya muziki. Mimi mwanamuziki napiga vyombo vya muziki, napiga magitaa. Lakini pia kuna wengine. Yaani kwa ujumla tuna kikundi ambacho kinainjilisha kwa kupitia nyimbo. Fountain Gate Foundation waliponipata mimi na kuniambia kwamba tutakuja nyumbani kwako tutazungumza habari ya Faraja, maana tumeona kuwa ana kipaji. Nilipata kujua kwamba kumbe Mungu anajibu maombi kwa wakati, kwa sababu mimi mtoto huyu kukaa naye kweli nilikuwa nakaa naye, lakini naona kama vile sitoshelezi kumlea ambavyo mimi naishi naye, kwa sababu nilikuwa naona ni mtoto ambaye anahitaji kuendelezwa. Mtoto angepata njia au angepata mtu au watu wa kumshika wakaweza kumtoa mikononi mwangu, tukashirikiana kwa sehemu, wakamwendeleza kile ambacho alichonacho. Basi mimi nilipokea habari hii kwa furaha sana na kujua kwamba hii ni habari yenye matumaini mazuri kwa kesho. Naona wazi kwamba mambo ni mazuri, kwamba unajua walisema kwamba nyota njema huonekana asubuhi, si ndio? Sasa kama hivyo maana yake nimeshaanza kuiona nyota moja kwa moja kwamba hii ni nyota, nyota itakuwa njema. Maana mtoto anapokwenda kutimiza ndoto zake na anapata njia au anapata msingi wa kuweza kumtimizia ndoto zake, hiyo ni matumaini mazuri kwa kesho, kwamba kesho na kesho kutwa mambo yatakuwa mazuri kwa sababu tayari njia imeshapatikana. Kwa hiyo ni lengo, ni jambo kubwa linalotakiwa ni kuitembelea tu hiyo njia na kwenda kufikia kila ambacho tunakitazamia. Niko vizuri, nashukuru, nimepokelewa vizuri, hakuna kwazo lolote ambalo nimelipata tangu nifika hapa. Juzi usiku, jana, niko mikononi mwa Fountain Gate Foundation, ninakula, ninakunywa, nalala safi sana. Naamini kwamba hakuna ambacho kimeharibika katika hilo. Kwa hiyo niko vizuri, hakuna ambacho kimeharibika. Ninawashukuru sana, Mungu awabariki na kwa kweli awazidishie, maana ninapoangalia ni gharama kubwa ambazo wanatumia Fountain Gate Foundation kumfadhili mwanangu kuanzia sasa na kuendelea mpaka pale Mungu atakapo waona kwamba ukomo umefika. Naona kabisa kwamba haya mambo ni makubwa yanafanyika. Kwa hiyo mimi sina la kusema mbali na kusema Mungu awabariki, lakini na kuwaomba tu kwamba wasichoke pale tunapofikia hali hiyo. Mungu tu aendelee kuwaongoza, awape njia zaidi na wakufafanuliwa zaidi, kwamba hata kama kuna wengine watawaona basi wasichoke, wakamate kama vile ambavyo mwanangu amemshika, waendeleze kama kawaida, kwa sababu kama ndio wito huu walioitiwa, basi watimize ambacho Mungu amekusudia katika maisha ya watu.
Esther Mwile, FGA TV.
Usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii YouTube FGA TV, Instagram FGA_TV. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni Je Wajua.
Fountain Gate Academy, where minds advance. Welcome to the Advanced Students Lab, where science meets innovation. Here, Fountain Gate students learn through hands-on experiences. We are building a strong foundation of knowledge. Skilled educators guide them with precision. Are you ready to be part of the Young Innovators League? Fountain Gate Academy, shaping tomorrow's innovators. Please contact us today for more details.
Naam, na katika Je Wajua leo tumekusogezea nyota wa mpira wa kikapu kutoka Fountain Gate High School. Wafahamu ndoto zake? Tazama hii tafadhali.
Kwa majina naitwa Adam Kipeta kutoka Fountain Gate Dodoma High School. Nipo kidato cha tano, nachukua na major in ECA. Muda ambao niligundua kwamba na uwezo kucheza basketball nilipoanza form 1. Nilipo form 1 nimeanza Fountain Gate hapa. Nikaona kipaji, yani nilivyokuwa mrefu nikasema ngoja nianze kucheza basketball. Kwa kuanzia form 1 mpaka sasa hivi ambapo nipo form 5 naanza kucheza basketball.
Fountain Gate imenisaidia sana, imenipa moyo katika kila kitu, kwenye masomo, kwenye basketball, wamenimotivate sana. Nashukuru sana kwa Fountain Gate sababu wamenisaidia sana katika basketball. Sasa hivi kama hapa nipo hapa sasa hivi wametengeneza uwanja hapa high school. Nashukuru sana kwa Fountain Gate kufanya kitu kama hicho. Mwalimu alisisitiza ni kwamba nisikate tamaa, kwamba everything happens for a reason. Kwa hiyo nifanye vitu kwa bidii, nicheze mpira, niendelee kufanya mazoezi, practice. Nasemaga practice make perfect, ndio mwalimu wangu aliniambia. So yeah. Mimi role model wangu ni LeBron James. Nikiongea LeBron James, kipindi yupo high school na yeye alikuwa anafanya vizuri, yani anafanya vizuri academically, alikuwa anafanya vizuri kwenye sports. Ikafika sasa na yeye akapata opportunity ya kuchezea ligi ya Marekani NBA. Kwa kumwangalia yeye imenifanyisha mimi na mimi nianze kucheza basketball kama yeye, kama role model yangu mimi. Nchi ambayo natamani kucheza sana ni Marekani, kuchezea NBA sababu ni ligi kubwa sana duniani ambao watu wengi na wao wana ndoto ya kufika kule, na pia mimi ndoto yangu yenyewe pia ni kufika huko Marekani kuchezea NBA. Neno kwamba wasikate tamaa, waendelee kuniombea kwamba one day tutafika tu.
Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii YouTube FGA TV, Instagram FGA_TV. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea chambuzi yakinifu.
Karibu Fountain Gate Schools, mahali ambapo elimu, hekima na vipaji ndiyo msingi mkuu wa shule zetu. Fountain Gate Schools inajivunia kutoa elimu bora zaidi kwa wanafunzi hapa nchini Tanzania.
We open bracket by, who can tell me?
Tumejitolea kuwapa wanafunzi wetu misingi thabiti ya maarifa kupitia programu za kisasa na walimu wabobezi. Tunawawezesha wanafunzi wetu kuwa wataalam katika fani mbalimbali. Fountain Gate Schools inaamini katika kujenga misingi mizuri ya maadili kwa wanafunzi kuanzia ndani na hata wanapokuwa nje ya shule. Tunawafundisha wanafunzi kufikiri kwa kujitegemea,
My name is Jeremiah Daniel. I am a contestant of the academy.
kukuza maadili na kuwa raia wema wa kesho. Hekima ni msingi wa maendeleo ya mwanafunzi binafsi na jamii kwa ujumla. Pamoja na kusimamia maarifa na hekima, tunaibua na tunakuza vipaji kwa wanafunzi wetu. Fountain Gate Schools inaamini katika kuwajengea uwezo mkubwa wanafunzi wake. Michezo, sanaa na miradi ya ubunifu ambayo inawapa wanafunzi fursa za kugundua na kukuza vipaji vyao.
I love my school, yo. I love my school.
Miundombinu ya shule zetu pamoja na majengo yapo katika maeneo muhimu kimkakati kama Dar es Salaam, Morogoro na Dodoma. Tunatoa elimu bora na fursa za maendeleo kwa wanafunzi wetu ambao ni taifa la baadaye. Tunatambua mahitaji ya kipekee ya jamii katika utoaji wa elimu bora na tunajitoa kutoa suluhisho kwa ubora unaohitajika. Fountain Gate Schools tumewekeza katika misingi thabiti ya elimu, hekima na maendeleo ya vipaji. Kwa sasa shule zetu zinapatikana Dar es Salaam, Morogoro na Dodoma. Kazi kubwa walionayo walimu wetu wakiongozwa na principal wa Fountain Gate Schools ni kuwaongoza wanafunzi wetu kufikia ndoto zao na mafanikio makubwa. Chagua Fountain Gate Schools. Chagua maisha bora. The fountain of knowledge, wisdom and talent.
Na katika chambuzi yakinifu leo tunaangazia kuchaguliwa kwa Dr. Tulia Ackson kuwa rais wa mabunge duniani IPU. Kuna maana gani kwa mwanamke?
Wasichana kutoka shule za Fountain Gate Academy wazungumza.
Kwa majina naitwa Mary David Msabi, ni rais wa Fountain Gate Dodoma High School iliyopo Mlima C mjini Dodoma. Mimi kama rais, kuchaguliwa kwa Dr. Tulia Ackson kuwa rais wa Umoja wa Mabunge Duniani umekuwa na mchango mkubwa sana katika maisha yangu, mimi nikiwa kama msichana. Kwanza imenionyesha kwamba wanawake tunaweza kupiga hatua na tukafika mbali zaidi kuliko vile vyeo tulivyo navyo sasa, kwa sababu alipewa fursa akawa spika wa bunge la Tanzania, lakini hakuishia hapo, akaamua apige hatua zaidi na kujaribu fursa zingine zilizopo duniani, na sasa imethibitisha kwamba ameweza kuvuka vikwazo vyote na kuwa rais wa Umoja wa Mabunge Duniani. Hiyo inanionyesha kwamba ninaweza nikithubutu. Lakini pili, inatufungulia njia katika jamii yetu ambayo ilikuwa ikiamini kwamba mwanamke hawezi kufanya chochote, mwanamke hawezi akafika mbali wala kushika nafasi yoyote na kuongoza yoyote. Lakini sasa amebadilisha hiyo historia, ametuwekea sisi wasichana historia nyingine kwamba sasa hivi tunaweza kuwa chochote ulimwenguni ili mradi tu tukiweka malengo yetu sawa. Hivyo basi, kwa wanawake ama wasichana wowote walioko Tanzania ambao walikuwa wanaona na kukatishwa tamaa kulingana na mila na desturi zilizopo nchini kwetu, sasa hiyo ibadilike, kwa sababu sasa hivi Tulia Ackson amekuwa kama chachu katika maisha yetu, amekuwa kama chachu katika ndoto zetu. Hivyo sisi tunaweza kuwa chochote tunachotaka, ili mradi tu tumeamua kuthubutu.
Kwa majina naitwa Immaculate Bedard Mpepo, ni mwanafunzi wa Fountain Gate Dodoma High School iliyopo Mlimwa C, Dodoma. Kwa upande wangu, jambo la Dr. Tulia kuchaguliwa kuwa rais wa mabunge duniani imekuwa ni chachu kwa wanawake wengi nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla. Hii imetuonyesha kwamba sisi kama mabinti tuanze kuwa na ile moyo wa kuwa viongozi katika nyanja hizi hizi ndogo ndogo tulizopo. Kwa mfano hapa shuleni unaweza ukawa kiongozi wa chakula, kiongozi wa mazingira, ukawa rais wa shule, inawezekana. Hata pia kwa wanawake katika jamii yetu inayotuzunguka, tuanze kujaribu pale pale tulipo, japokuwa ni padogo, ila tunaweza kupiga hatua mbeleni na tukafika tunapohitaji. Unaweza ukawa ni kiongozi wa jumuiya, unaweza ukawa kiongozi wa kanisa, ni rahisi na inawezekana. Kwa mfano Dr. Tulia yeye alianza kama naibu spika, akapiga hatua, akawa spika, na sasa amepiga hatua, amekuwa rais wa mabunge duniani. Hii inaonyesha kwamba tuanzie padogo na hivyo tunaweza tukafika mbali na tukafikia malengo yetu.
Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram FGA_TV, YouTube FGA TV. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea utaungana na Abdurrahman Kondo kwa habari za michezo na burudani.
Fountain Gate Academy, where minds advance. Welcome to the Advanced Students Lab, where science meets innovation. Here, Fountain Gate students learn through hands-on experiences. We are building a strong foundation of knowledge. Skilled educators guide them with precision. Are you ready to be part of the Young Innovators League? Fountain Gate Academy, shaping tomorrow's innovators. Please contact us today for more details.
Asante sana Sumaya Dua Said kwa kunipa nafasi hii ya kuwahabarisha watazamaji wa FGA TV. Moja kwa moja nianze na taarifa kutoka huko mkoani Morogoro ni kwamba timu ya FGA Talents yatangaza ratiba yake ya mwezi Novemba huku akianza kukipiga Novemba 3 mwaka huu. Tuungane na Malasi Ndefula ana taarifa zaidi.
Safari ya mwezi Novemba kwa klabu hiyo itaanza Novemba 3 ambapo watakuwa nyumbani kuikaribisha klabu ya Cosmopolitan. Baada ya mchezo huo watakuwa ugenini kwa michezo miwili dhidi ya Mbuni FC na TMA zote za Arusha kabla hawajarejea nyumbani kumalizana na Copco ya Mwanza. Malasi Ndefula, FGA TV.
Kutoka uwanja wa CCM Liti uliopo Singida, timu ya Singida Fountain Gate yalazimisha sare na Ihefu. Tuungane na Junior Kizito ana undani wa taarifa hii.
Sare ya 2-2 ilitosha kwa klabu ya Singida Fountain Gate kugawana alama na klabu ya Ihefu katika mchezo uliopigwa katika uwanja wa CCM Liti. Nyota wa klabu ya Singida Fountain Gate Habibu Kyombo alifanikiwa kuifungia timu yake magoli hayo mawili na kuisaidia timu yake kupata sare. Junior Victor Kizito, FGA TV.
Nyota wa timu ya taifa ya Argentina na klabu ya Inter Miami, Lionel Messi aweka rekodi ngumu. Tuungane na Albert Cassian ana undani wa taarifa hii.
Tunzo hiyo imekuwa ya nane kwake toka aanze maisha yake ya soka, huku akimuacha mbali mpinzani wake wa karibu Cristiano Ronaldo ambaye ametwaa mara tano. Messi ametwaa tunzo hiyo na kufanya kuwa ngumu zaidi kwa siku za usoni kwa wanasoka wengine kufikia rekodi hiyo. Albert Cassian, FGA TV.
Asante kwa kuwa nami katika habari za michezo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Abdulrahman Kondo. Sasa nirejeshe kijiti hiki kwa Sumaiya Dua Said.
Asante Abdulrahman Kondo kwa habari za michezo na burudani. Kwa niaba ya wenzangu tuliofanikisha kuletea habari hii, msomaji wako ni Sumaiya Dua Said. Ninakuaga alamusiki.